Nitayajibu ki TikTok. Si mtu mwenyewe mimi vile vile nitayajibu ki TikTok. Anasema mtu akiwa na mitihani ya kimaisha afanye istighfari gani ili Mungu amfanyie sahali? Huyu anatakiwa kila siku aseme astaghfirullah wa atubu ilaihi zaidi ya idadi anayoitaka. Lakini nampa aya, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Maana ya aya hii, sura ya 40 aya 44, Surat Ghafir, Allah anasema wa ufawwidhu amri ila Allah, nakabidhi shida zangu, matatizo yangu, dhiki zangu, majukumu yangu, ujumbe niliyotumwa nifikishe, nakabidhi kwa Allah. Hakika Allah ndiye anayewaona waja wake. Kwa hiyo weka nia kwa aya hii, wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Soma hii aya, ukimaliza isome kiasi unachotaka, halafu msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, taja shida zako. Ya Rabbi, nimeshakabidhi shida zangu kwako, matatizo yangu, dhiki zangu, yani mambo yangu mazito, hakuna anayewaweza, ni wewe Allah, na wewe ndiye unaowaona waja wako, na mimi ni katika waja wako. Ya Rabbi, nadhalilika shida, ya Rabbi, ya Rabbi, kama ni madhambi yangu nisamehe, niondoe katika mazito haya. Ya Rabbi, kama nimekuasi nisamehe, ya Rabbi, natubu. Muombe Mwenyezi Mungu inshallah. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Halafu kuna la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.